Hii ni ngoma ya muda kidogo ya kwake DJ Gibbz, by the way. Inaitwa, is it Vibration?
Inaitwa Temptation.
Temptation, Temptation.
Yo, it was the last song nime release. Ilikuwa mwaka iliyopita, I think around July or August, bro.
July.
Yeah, man.
Kwa 2024, right?
Yeah, 2024.
2024. Oh, yeah. Nakumbuka tulikutana, it was in the middle of September, October, something like that. Si ndio?
Yeah.
Na miongoni mwa kazi.
Yeah, I was the first guest of GenTok. Unakumbuka hiyo?
I remember, yeah, I remember, I remember, I remember, I remember.
Eh. Ah, nashukuru sana bro, nashukuru sana.
Bana, ni leo ni TBT na kwa sababu ni ngoma ya since July and we almost there July, right?
Yeah, man.
Bana, iko hivyo. Journey yako ya mziki na being DJ ikoje? Unajua watu wanaamini kila baada ya miezi 6, kila baada ya muda kadhaa kuna vitu unafanikiwa, kuna vitu unavivuka, kuna mambo unajua unakuwa una achieve na vitu kama hivyo. Wewe kwako imekaaje?
Yeah, man. Kwangu, so unajua nakwambia, wow, sorry. Ni shida, sija drop nyimbo for almost a year because nilikuwa najenga sound. Like I was na
You was creating your own sound or you just like, observe?
sio ku create, yani kuiboresha sound yangu.
Ah, okay.
So sijatoa ngoma hiyo muda, hata sikuwa na DJ sana last year. But this year, bro, ni every week niko na gig, bro. Every week niko na gig.
Yeah, being a DJ, right?
Yeah. So kwa mimi, mi ni DJ na producer, sio DJ tu. Mi natengeneza beat, naandika nyimbo, nachana, nachukua video, naenda kwenye kimeo.
Unatengeneza beats.
Ah, wewe.
You're about to rhyme up, alafu inakaaje tena? Yo, ni aje? Au sio? Hivi ni rahisi sana kwa sababu wewe ni DJ, so kuweza kuperform pia, yani umepewa set ya ku DJ maybe for 2 hours, unaona ni nafasi pia ya wewe kuweza kuperform that place.
Yeah. Kwa kuimba?
Yeah, yani kwamba unaona nimepewa set ya kucheza mziki.
Yeah.
So lakini naona hii ni nafasi ya mimi pia naweza nika hype, nika perform na mimbo yangu.
Yeah. So sometimes ngoma yangu kama ikiwa inafanya vizuri, nitaipiga. I'll play it.
Na kama ikiwa haifanyi vizuri, upigi.
Sipigi. So DJ lazima acheze mziki ambayo watu wanachopenda. Like watu ambao wananilipa mimi kwa ajili kucheza kwa ajili ya, yeah.
Kusherehesha watu.
So kama nikicheza nyimbo ambayo wakubali, yani kwangu itaonekana vibaya.
Kuna nyimbo za kwako kabisa unajua kabisa hii nyimbo yangu hapa nikicheza
Au saa zingine naogopa bro. Unajua
unaogopa, lakini sio kwamba hii nyimbo ukicheza kwamba watu wanaweza wasipende.
yeah, naogopa. I'm very shy, man. Mimi ni shy guy sometimes. But like,
I don't believe that. I don't believe that.
lakini yeah.
Lakini inakupa hiyo nafasi. Ni mara ngapi maybe umepata nafasi ya kucheza muziki, like you was DJing somewhere else and you was like, I need to jump on this say crowd, like as in an artist and to perform my song because I have this set ya kucheza kama DJ.
Yeah. Yeah. Ishafanya a lot of times, bro.
A lot of times.
Yeah, many times. Yani nilikuwa napiga, there was time nilikuwa napiga Tips Mikocheni, Tips Coco, sasa hivi nazipiga nyimbo zangu, bro.
Lakini kupata gigs as DJ ni nyingi kuliko kupata gigs as msanii.
Yeah. Yeah, I'm a DJ, bro. Jina langu ni DJ Gibbzy.
Yes, lakini nasema wewe kupata nafasi za as performer, not DJ.
Yeah. Yeah, kupata gigs DJ. Yeah. Yeah, but lakini nikiwa DJ na perform pia. So
Yeah, lakini sasa kama vile kwamba okay, mimi ni producer, mfano kama let's say tuseme na Real ni producer ni
yeah. Sema na really bonge la producer, bro.
yeah. Sasa kupata nafasi ya wewe, yani watu hawakuhitaji wewe kama DJ, wanakuhitaji wewe kama mwanamuziki tu.
Anapewa maua zake. Yeah. Yeah.
Hizo unazipata mara nyingi au unahisi bado DJ zaidi?
Napata DJ zaidi, bro. Yeah.
Kuna kazi ya ziada unaona inabidi ufanye as kwenye muziki?
Yeah, man. Lakini bro, me I like being a DJ, you know? And I enjoy some. I mean, naua, bro. I'm a really good DJ, bro. Lakini kwa mimi mwenyewe mimi napenda ku DJ zaidi kuliko kuimba.
Sasa hivi ma DJ wanapata kazi nyingi sana kuliko wasanii.
Yeah.
Na ma DJ sasa hivi kuna namna, kuna baadhi ya watu wanaona maybe ni kazi rahisi. Mtu ambaye anaichukulia u-DJ ni kazi rahisi ama anaichukulia poa poa, wewe kama kijana unaweza ukamwambia nini ambaye maybe haoni kama kuna namna inabidi ipate thamani kubwa sana?
Yeah. Of course, yani unajua kila kitu mtu akiona anaweza kuona ni rahisi, lakini akienda kufanya kama push up, ukimwona mtu ambaye anajua kufanya push up inakuwa rahisi kwa macho yako.
Yep. Kwa macho yako.
Ukienda kufanya push up 1 2 3, safi, utafanya vizuri, lakini kwenda 4 5 6 7 8 alafu kufika 10 itakuwa ngumu.
Okay.
Ushanisoma? So like mtu akiona vitu ambavyo DJ anachofanya anaweza kuona hii ni rahisi, piga mziki ku mix Nyimbo kwenda kwa nyimbo nyingine ambaye afu hamna maembe. Ataona ni rahisi, lakini sio rahisi bro. Nahitaji like a lot of things.
Mfano ukiwa we kama DJ sasa umeenda somewhere to kuenjoy, having good time, different places na vitu kama hivyo, umekutana na mtu kama DJ QD anapiga mziki vizuri na nini, una enjoy.
Yeah.
Ukiwa hauenjoy naona na DJ anakosea, wewe kama DJ unaweza ukaenda kumwambia kwamba like, yo man, like you know you're DJ, like I think there is something off to you.
Nah man, kwangu mimi kama nikimwona DJ afanyi vizuri, naenda kumwambia safi sana bro. Like umpe moyo.
Hafanyi vizuri.
Yes, sio umeniambia kama ukimwona lakini wewe umuelewi.
Kama anafanya vizuri, yani kama hafanyi vizuri, yani unaona anachokicheza pale sio sawa, yani it's off the crowd, it's off the system of being a DJ.
Yeah, half. Okay. Yeah. So hapo naenda kumwambia nini?
Would you tell him?
No, simwambii bro. Mwambie.
QD, unaweza kumwambia njoo hapa, unaweza kumwambia mtu kwamba like yo,
Kwa nini nimwambie? Hii sio kazi yangu.
no, like it's una advice tu.
Nah man. Yaani kama yeye akija kwangu, sikiza.
Eh? Eh.
Akija kwangu kuniuliza, sawa atamwambia.
Eh.
Kwa sababu sio nafasi yangu kumwambia kitu. Labda ni rafiki yangu, poa bro, hapa ungeweza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi.
Isogeze tu iweke vizuri.
Sikiza bro.
Eh? Ah, sasa kwamba una advice unamwambia like
So sikiza bro, mimi siku moja nilikuwa napiga gig, alafu kulikuwa kuna DJ. Alafu sio kama DJ mdogo. He was a big DJ. Sisemi jina yake kwa sababu ni mshikaji yangu, niko fresh. Akaniambia, wewe Gibbz unapiga maembe, haujui chochote, rudi shuleni. Unajua hivyo imenikatisha bro, moyo ilikata hiyo siku, siweza kulala.
Ni DJ mkubwa wa hapa Dar es Salaam.
Yeah. Wada. Sikwambie nani? Wewe fikiria yani wewe.
It's a black oh.
Oh, yeah, bro.
Eh.
Yeah, bro.
Anapiga Masaki au anapiga different places?
Sijui, lakini just know there was a ishafika muda kulikuwa kuna DJ aliniambia bro.
Eh?
Alafu hiyo siku sikufanya, mimi nimeona sijafanya vibaya.
Ilikuwa ni wapi?
Sikwambii. Okay, hiyo muda ilikuwa The Waves Mbezi. Ilikuwa like 5 years ago bro.
The Waves and Mbezi. 5 years ago.
So sio 5, like around 4 3 years ago.
Around 4, 3.
Yeah.
Ali B.
Sijui bro.
Josie.
I don't know. Lakini Josie yuko peace sana.
Josie Kopis.
Yani that guy is proper, is good. Ali B yuko poa.
Lakini alivyokuambia kwamba unapiga maembe, it was off to you.
Hey, imeniuma.
Lakini maybe alikuwa anakuambia ukweli kwa kushusha.
No, aliniambia kwa kunishusha. Yeah. Yani jinsi unajua kuna vitu ambavyo unaweza kumwambia mtu, yo bro, hapa umepiga hivi vibaya, unaweza kufanya hivi na hivi na hivi.
Ah, hakuwa.
Au sio? Hiyo ndio it's good. Lakini mtu akikwambia bro unapiga maembe haujui bro. Eh? Haujui, rudi shuleni, sio inakukatisha tamaa bro. Niambie ukweli.
Hamna, sometimes ni ukweli lakini sema uko very straight.
Sasa hivi kwangu mimi mtu akiniambia hivyo nasema poa bro, ishi maisha yako, mambo poa. Lakini hiyo muda ambao unaanza inauma. Nakwambia bro.
QD, we kama DJ unapiga mziki, ukienda sehemu una enjoy, kama DJ anapiga vibaya, unaweza kumwambia like yo unapiga vibaya.
Kuna namna kumwambia.
Ndio ninachosema bro.
Huwezi go straight tu kwenda kumwambia kwamba oya unazingua. Kuna namna kumwambia.
Mfano unamwambiaje sasa kwamba mimi niko pale, mimi ni DJ Mgenge, napiga ngoma, napiga ngoma and it's off the crowd.
DJ Mgenge.
Eh.
Nitamwambia tubadilika, ni kuna yani naweza nikamtajia nyimbo mbili au naweza nikamwambia tubadilika, ni playlist unaopiga na crowd yako ni vitu viwili tofauti. Ila ukimwambia hujui uwezi, unamkata. Yaani unamtoa kwenye form kabisa, anaweza akakumind au kusababisha ugomvi.
Yeah, unamkata vibaya. Sasa hata akalia bro, mimi nakwambia. Anakunywa bia zake analia hapo, anashika kichwa hivi, jasho yanatoka.
Inauma.
Nakwambia bro.
Lakini sometimes mimi naamini kuna mtu kumwambia ukweli. Wewe ushawahi kuambiwa kitu kama hicho?
Mwambie ukweli.
Kwangu mimi hapa
Au mtu akakufuata akamwambia like unachokicheza kiendani na sehemu sahihi.
kwangu ni sio muongo, haijawahi kutokea.
Kuna nani aisha kukatisha tamaa by the time unapiga, kama vile Gibbz amefuatwa akakatishwa tamaa like yo straight kabisa huko unapiga mziki afu mtu anakuja na ukata.
Hizo zipo. Zipo.
Unakumbuka kauli gani uliambiwa?
Yani nakumbuka hiyo siku, yani sehemu ambapo nilikuwa nafanya kazi ilikuwa kuna watu tofauti, wa Kenya, wa Tanzania, wazungu. Kwa hiyo sasa nikawa napiga yani nyimbo kadhaa za Kenya, Bongo, naenda mbele. Sasa ile formula jamaa kuielewa, afu akaja akaniambia, mimi nikamind.
Alikwambiaje?
Yani ananiambia yani kwamba unapiga upande mmoja sana, na wakati mimi nilichokuwa nakifanya napiga kidogo huku, napiga kidogo huku, napiga kidogo.
Sasa ulimind kitu gani wakati amekwambia? Maybe aliona yeye. Kila mtu anachukua maoni yake.
Yani ukiangalia crowd
Mgenge.
Eh.
Mimi wewe kama wewe ni journalist au sio?
Eh.
Nikwambia bro hujui kutangaza. Au nikwambia bro hapa umezingua, hapa unaweza kufanya hivi na hivi na hivi.
Ipi ni bora zaidi? Wewe niambie.
Inategemea tu. Kuna mwingine anakupa black and white, anakuambia, "Sikiliza bro, hujui kutangaza, inabidi ujifunze."
Lakini kuna jinsi kumwambia.
Yani ameshindwa, ameshindwa, ameshindwa. Sasa sema tatizo, unatafuta namna ya kuambiwa vizuri.
Yeah.
Yaani mshikaji alichokosea ni kwamba aliniambia vile, afu baada ya dakika 2 akanirudia akaniambia hapo sawa, na nilichokuwa nakifanya ni kile kile.
Sasa basi maybe hakuwa anakuzingatia. Hilo ndo kosa lake, lakini kukuambia inaweza kuwa alikwambia tu kwa sababu maybe alikuwa
Hakuwa ananizingatia, na ni kweli hakuwa ananizingatia.
lakini alikwambia tu. Anyway, GIBBZY, kazi yako umefanya, of course ni video mpya. Kazi zako nyingi sana unashutia Kenya. Like why? Kwa Tanzania hakuna ma video director, Tanzania hatushuti video kali, ama Tanzania hamna ma video vixen ambao kama umewashika nini?
No, sikiza.
Hamna, ama upati urahisi Tanzania?
No. Sio hivyo. Kuna jamaa wangu ambaye yani nimeanza naye yani 2023, au sio? Anaitwa Antivirus. So ni kama vile tushazoeana. Yani we are good, yani anajua kitu ambaye yeah.
Wewe unataka.
So yani kumtafuta video director mwingine afu kumuonyesha hiyo vision inachukua muda. Lakini sasa hivi nishawahi kupiga na Elvis. Nadhani mimi na Elvis tutapiga kazi nyingine pia.
Umeshuti moja mbili?
Tumeshoot moja.
Moja. So you see, ndo unaona point yangu kwamba wewe Tanzania unashoot video chache.
Yeah.
Kenya, is it your second home, right?
Sikiza, sikiza. Yeah, bibi wangu anaishi Kenya. Bibi wangu ni Mkenya.
Sasa kwa hiyo unaona kuna urahisi wa kufanya kazi Kenya.
No, sio urahisi.
Kwa hiyo unawadichi wa Bongo, like you know.
Sio na ditch bro, mbona unasema nini mwanangu? Unasema sikiza, sikiza, sikiza.
Hey.
Ni kama vile nishamzoea mshikaji bro. Yani he's my boy. Yani kama vile na yani kwenye kazi tusha yani how do I say this in Swahili?
Just say it in English. I can understand that.
So yeah. Me and him, we know what to do and what we want.
Yes.
You get me?
Yeah.
Yani kama vile yeye anajua kitu ambacho anachokitaka. Kitu ambaye anataka ku visualize.
So huwezi kumfix director wa Bongo mkaweza kumatch kama hivyo, kupunguza cost za kusafiri kwenda Nairobi.
Oh, okay. Ni cost sio issue bro.
I know, cost sio issue kwa sababu we basi la njano tunaelewa.
Yeah. No, tulia.
Tuta Masaki tunaelewa.
No, mimi sio wa Masaki, mimi wa Oysterbay. Sasa sikiza.
Oysterbay, simuona mule mule sasa unanirekebisha kama mimi sio wa gorofa ya 7, mimi gorofa ya 5.
No, yani sio kama sio okay, kila afu na cha pili. Kila video director ako na vision yake pia. Ushanisoma?
Okay.
So yani unaweza kumwambia kitu atasema poa atafanya, afu ikifika video afanye.
Ndio kitu nachokimbia kwa Bongo.
Sikimbii.
Ila kwamba si kwa sababu wanakudisappoint.
No, sio kama kudisappoint. Yani ni kazi yake. Yani yeye ndio director, nimemlipa kwa sababu kufanya kazi yake. Lakini pia ni kazi yangu. Elvis namkubali sana. Yani mimi na yeye tutashoot video tena. Mimi nakwambia, mimi nasema hapa redioni, mimi na Elvis tutapiga video nyingine.
Okay.
Elvis ni Mtanzania.
Yep.
Yeah.
Ai. Hivi haujawahi kufikiria kufanya kazi iwe project yako, kwa sababu wewe unatengeneza beat mwenyewe, una record, unampatia mtu kazi ya kushoot video.
Yeah. Yeah.
Umesha kupata offer ya kufanya kazi yako, lakini producer amekuwa ni mtu mwingine. Ama wewe umewahi kufikiria kufanya kazi as wewe kama msanii, producer wa mtu mwingine, wewe uimbe na umlipe na vitu vingine kama hivyo?
Yeah, so kwa mimi nataka kujenga jina pia kwenye production. So natoa kazi nyingi. Nyimbo zangu zote ni production yangu. Mimi nataka nyimbo yangu moja iende, alafu mtu aulize nani kapiga hii beat. Mimi nasema mimi nimepiga hii beat. Njoo tu fanye kazi. Ishawahi kutokea lakini.
Lakini huoni kama hiyo inaweza kuwa unatengeneza sound, ni sawa unatengeneza identity yako, lakini maybe unakuwa hautoki nje ya zone yako.
Yeah. Nje wapi?
Yani okay, kila siku unatengeneza mdundo wako, unatengeneza mdundo wako, lakini kuna producer maybe anakuona anaona nikifanya kazi na GIBBZY nitamtengenezea hii sound ambayo ni familia na yeye.
Yeah. Ishawahi kutokea mara nyingi. Lakini kwa mimi nataka kuweka identity yangu kwenye sound. Mtu akijua sound, kwa sababu sasa hivi ukimsikia GIBBZY hujui sound yake ni nini. So itabidi nijenge sound yangu hadi watu waelewe sound yangu ni nini. And then producers can make beats according to my sound. Ushanisoma?
Lakini by the time you're growing hamna producer ambaye anaweza kukutengenezea, kwa sababu kama sasa hivi unasema sound yako wewe mwenyewe ndo unaitengeneza. Let's say producer anatokea anakutengeneza sasa wewe na sound yako with identity ya kwako.
Yeah. Sawa. Tunaweza kufanya kazi. Mimi sina issue bro. Yaani sio kama namwambia no bro, hii mbaya. No, tutafanya kazi.
Kwa hiyo you have that access, you have that open door ya producer kuja kufanya kazi na wewe vizuri na vitu kama hivyo.
Yeah man. Yeah. Why not bro? Lakini mwisho wa siku mimi ni producer pia bro. I'm a producer, I'm a good producer, so naweza kufanya kazi.
Unapata kazi za kuproducia wasanii wengine?
Yeah, nazipata.
Ambazo maybe unaweza kuzitaja?
Lakini kuna mingi ambayo hazijatoka. So.
Hazijatoka.
Yeah.
Okay. Ah, bana, tuko na DJ GIBBZY by the way, ana kazi yake na ana video kadhaa by the way. So ukienda pale YouTube ukisearch DJ GIBBZY utaona video zake nyingi sana ziko pale. Ameshutia Kenya sana. Video moja tu ameshuti na Mbogo.
Video mbili bro, video mbili.
Directed
Kuna moja nimeshoot na director Elvis na moja nimeshoot na Traveler.
Na Traveler. You see video mbili. Zingine zote Anazidi kucount.
Actually, wait, tatu, tano, nimeshoot video tano bro, nimeshoot video tano Tanzania.
Tano. Tano. Tanzania.
Yeah.
Na directors?
Kulikuwa tatu zilikuwa na In Focus Studios.
Yep.
And then moja ni Traveler, moja ni Elvis, director Elvis.
Ai, kwa sababu tuko na GIBBZY hapa na atatuchezea ngoma yake mpya DJ QD muda si mrefu, but kumbuka tuko na Smirnoff na wewe inabidi ujipatie Smirnoff yako, it's either baridi ya moto ama ukiweza kuzichukua sasa hivi ukazihifadhi kwa ajili ya baadaye itapendeza zaidi.
Yo, hold up, hold up, hold up. Who wrote the Hangout rulebook? Because it wasn't part of our syllabus. We do life unfiltered, no need for a screen. With a Smirnoff in hand, we dance to our own beat, we own the scene. We choose our lane and stick to it, carve our stream and flow with it, make our rhythm and dance to it. If it's common, we don't do it.
That's basic.
Are we different? No, not that much. But at the end of the day, we do we. Smirnoff. We do we. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Please drink responsibly. Not for sale to persons under 18.
We play the best
Man, get tonight till I fade out.
Of the best. All the best. Music 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako. This is Gen Talk. Gen Talk. This is Gen Talk.
Yo, we back on air na kwa sababu time inakimbia kinoma noma na tuko na DJ GIBBZY by the way. E bana, kwa ambao unatazama pia ya live YouTube, shout out to you kabisa na kila kitu kimekaa sawa, si ndio? E bana, mimi nilikuwa nawaambia kwamba kuna namna inabidi sometimes mtu mchana ukweli. My brother Mark T Mnyalu alinipigia story. Najua GIBBZY wewe unaweza kuwa umjui. Umjui Mark T. Unamjua Mark T?
Ni mshikaji yako?
Unamjua Mark T? Sio mshikaji wangu, ni brother, ni msanii wa zamani. Hata kama Mnyaru nasikika kwenye TV, hata kama Mnyaru naonekana kwenye TV.
I think hiyo muda sijazaliwa.
Oh.
I think hiyo muda sijazaliwa.
Inaweza kuwa. Sasa QD unamjua Mark T? Eh? Nyimbo naisikia lakini umjui, si ndio? Ah, ni brother sasa hivi ambaye sasa hivi yuko off music kidogo, anafanya mitikasi yake mingine kabisa ya mambo ya clearing and forwarding na vitu kama hivyo. Yeye alikuwa mwanamuziki. Aliendaga Arusha kuperform somewhere. Ana perform pale katikati anaimba wimbo wake, afu akapanda mshabiki akamnong'oneza akamwambia imba wimbo wa Celine Dion.
Celine Dion. So hiyo na
Just imagine una perform unaimba Temptation, Temptation.
Celine Dion.
Anakuja mtu anakwambia bro, imba wimbo wa Kanye West.
Ah, bro.
So that was the scenario ambayo alikuwa anisimulia. Sasa ukijaribu kuipicture nakwambia alistuck within like
Yeah, unashangaa.
40 to 30 seconds anajaribu kuconvert na kudownload ile kauli kichwani, alafu ndo akaendelea. So inaweza kuwa katika mazingira ya kukukata ama kutokukata pia, but anyway, we pia unaweza kuwa una namna ya kuweza ku digest kile ambacho umepewa ama kile ambacho umeambiwa na vitu kama hivyo. E bana, video yako kali sana. Mimi nilikuwa sijaona video, lakini nilikuwa nimesikia wimbo. Let's talk about the song.
Yeah man, bado ni weekday.
Bado ni weekday.
Na ndo na get higher.
Na bado na get higher.
Na bado ni weekday, liver iko on fire.
Okay. E bana GIBBZY, unapenda vitu vya njano sana.
Njano?
Yeah.
Kama
Like yellow, like on your videos, maybe on your outfit.
Ah, so si ni bright colors inaku
I think hii ni video ya nne kama sio ya tatu naona vitu vya njano njano kwenye video.
Vaa yellow.
Yani it's either a set, it's either you wear something yellow.
Yeah, man.
Is it your favorite color?
No, man.
Why?
Why?
Is it something you like? Like okay.
No, yani unajua saa zingine ikiwa kitu ikiwa yellow, angalia hapa Smirnoff ni yellow. Jicho inaenda hapo.
Okay.
Inakukamata.
So you like something, catchable.
So yani mtu akiona kwenye TV anamuona GIBBZY kwenye TV, huu mwamba ni nani amevaa njano bro? Kwa sababu Yani imemkamata. But sio saa zingine inatokea tu, sio lazima na plan kwamba nienda.
Na hiyo yote kutokea mara kadhaa ni imetokea tu kupanga.
Yeah, inatokea, yeah.
Okay, umemshirikisha ni kutoka Kenya, a rapper.
Breeder LW Kenya na Mandi kutoka Kenya.
Inakuia urahisi wewe kuwapata wasanii wa Kenya kufanya nao collab na sio Bongo?
So hawa wawili tushawahi kufanya kazi. Nilipokuwa naanza 2022, toa nyimbo inaitwa Washa.
Yep. Ulifanya nao kazi pia.
Yeah, so nikawapigia niwaambia, yo guys, sio mimi, manager wangu amewapigia manager yao, timu ilipigiana. Timu ikapiga simu kwa timu nyingine.
Team kwa team.
Na wakisema yo tunaweza kufanya kazi nyingine. So initially hii nyimbo nilitaka kufanya mwenyewe, lakini mimi nimeona kwamba hii beat huyo Breeder na Mandi, hawa Breeder na Mandi wanaweza kufit vizuri sana kwenye hiyo beat.
Okay. Wasanii wa Bongo wanakukatalia kufanya collab sana.
Yeah, inatokea, lakini sio issue bro, hamna shida.
Let's talk about this, man.
Yeah.
Wanakukatalia kufanya collab. Wanakwambiaje ama nini shida zaidi?
Wanasema sawa, tutafanya kazi.
Then
Siku ikifika wanapotea, so fresh, hamna shida.
mfano nani ushae kumapproach?
Siwezi kumharibu jina hivyo, no, sio sahihi.
Lakini
Yeah.
wana hip hop ama wa kuimba?
Wasanii wa Tanzania.
Bana Gibbz anarukaruka, bado ni weekend na leo ni Alhamisi.
Bado ni weekday, weekday.
Bado ni weekday, si ndio?
Yeah.
Okay, bado ni weekday. Na leo ni Alhamisi, si ndio?
Alhamisi, yeah.
Ni weekday.
Yeah.
Kwa we are approaching weekend.
Yeah, so bado ni weekday na ndo na get haya.
Hi.
Bado ni weekday, Levi iko on fire.
Okay. Sawa. Bana, tusikie wimbo and of course anything else maybe ambacho unaweza ukashare na watu kwa kusikiliza wimbo wanapata wapi na vitu kama hivyo, then sisi tumalizane, time yetu imekata pia.
Yeah, so hii nyimbo unaweza kusikiza sehemu yoyote ambayo unachosikia mziki, YouTube, Spotify, Apple Music, Deezer, Boomplay, everywhere man.
Okay.
Kama unanipenda na kushukuru sana, kama unanipendi hamna shida, utakuja kunipenda.
Set pekee ambayo umeipenda kwenye hii video kama ulienjoy zaidi?
Hiyo msichana ambaye iko na umbrellas.
Ulikuwa na umbrellas.
Yeah.
Na ile set ya mtoto nini?
Iko poa.
Maana naona ndo set pekee ambayo umeenjoy sana. Yaani kwa macho ya kwangu mimi. Yo, tulikuwa na Gibbz hapa na nakushukuru sana wewe kwa kuenjoy Mjini FM, kwa kuenjoy Gen Talk. Tukutane kesho Friday bana, bado ni weekday. Na nini iko haya?
Liver. No, bado ni weekday na ndo na get higher, bado ni weekday, Liver iko on fire.
Iko Ai, sawa bana, shout out to Smirnoff by the way. Tukutane kesho.